Uchunguzi ulifanyika kwa wazee 100 ambao walikuwa wanakaribia kufariki. Na hawa wazee walikuulizwa swali moja tu kwamba ni kitu gani wanacho regret, kitu gani ambacho wanajutia maishani mwao. Wazee hawa wengi walisema kwamba wanajutia vitu ambavyo hawakuvifanya, sio vitu ambavyo walivifanya. Kuna vitu ambavyo hawakuvifanya ndio wanajutia. Kuna riski ambazo hawakuzitake ndizo wanazojutia kwa nini hawaku take zile risk. Kuna opportunities ambazo zilikuwepo ila hawakuzitake zile opportunities. Hawajutii vitu gani ambavyo walifanya ila vikashindwa. Watu wengi wanashindwa kufuata ndoto yao, kufuata malengo yao kwa sababu wanauoga, wanafia, wanauoga wa kufail, wanauoga wa mafanikio, wanauoga wa system, wanauoga wa mazingira, wanauoga juu ya wazazi wao. Tuna maadui wengi kama binadamu ambao tunao akilini mwetu, ni maadui wa ndani. Tuna kitu kinaitwa uoga, fear, tuna kitu kinaitwa doubt, kuto kujiamini. Tukitaka ufanikiwe, ukitaka ufanikiwe katika malengo yako na ndoto zako, lazima ujiamini, lazima uamini ndoto zako, uamini malengo yako na ujiamini wewe mwenyewe, uamini kwamba kile kitu ni kitu sahihi kwa wewe kukifanya. Ukitaka ufanikiwe, hamna mafanikio ya overnight, hamna mafanikio yanakuja mara moja hapo hapo, wala mafanikio hayana shortcut. Kutimiza ndoto yako haikuna shortcut. Kuna vitu ambavyo lazima uvipitie, utapitia uneasy roads, utakutana na challenges, utakutana na vikwazo vingi na vikubwa sana. Utakuwa discouraged na watu mbalimbali. Mazingira yako pia yanaweza kudiscourage, ila lazima usimame, lazima uwe na nguvu ya kufight kila kitu na kuendelea. Shakira ni msanii maarufu sana, ila wengi hatujui kwamba Shakira aliambiwa na mwalimu wake wa muziki kwamba ana sauti kama ya chura, ana sauti kama ya kobe, hajui kuimba, ila ni yuko wapi sasa hivi na mafanikio makubwa. Charlie Chaplin ni mchekeshaji maarufu mkubwa sana. Studio zote zilimkataa kusema maigizo yake ni ya kichaa, ila Charlie Chaplin mpaka sasa hivi aliacha maki kubwa duniani na watu bado wanamfuatilia. Njia hiyo hiyo kwa Mr Bean, alikutana na vikwazo vingi, studio zilimkataa kwa sababu hawezi kuongea vizuri, ila amefikia wapi? Ni mchekeshaji ambaye tunamfahamu kuwa very successful duniani. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo lazima tuvipitie. Hivi vitu ni kwa ajili ya kujifunza. Challenges, obstacles, storms haziji kwa sababu ya kukufanya ufeli, ila zinakuja kwa ajili ya kupa nguvu, kufanya uwe na nguvu zaidi kuface vinavyokuja mbeleni. Mtu mmoja alishawahi kusema kwamba kilicho muhimu ni process, sio goal. Process ni muhimu zaidi kwa sababu process inakushape, inakufanya upate skills mpya, ujifunze mambo mengi na uweze kukua katika kitu unachotaka kukifanya. Kufuata malengo yako, kufuata ndoto zako, kuna vitu ambavyo lazima uvifanye, kuna habits lazima uzicreate, kuna vitu ambavyo unapaswa kuachana nazo, kuna pressures ambazo.